Mimi naitwa Mwalimu Justin Constantino Kinyaga. Ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Mufindi, lakini ni mwakilishi kwenye bodi ya wakurugenzi wa benki ya Mwalimu, yani Mwalimu Commercial Bank. Nadhani kwanza chama cha walimu kiliona ni muhimu sana walimu wawe na benki yao. Umuhimu wa benki hii ni kwamba kabla benki ya Mwalimu haijaanza, riba kwenye mabenki yote ilikuwa asilimia 20 mpaka 21 mpaka 22. Lakini baada ya kuanza benki, ushindani ukawa mkubwa benki ya Mwalimu, mabenki mengine yakapunguza riba mpaka kufikia 18. Kwa hiyo walimu wanafaidika kwa uwepo wa benki kwa sababu ya ushindani uliotokea. Kwa hiyo mwalimu anapata ahueni kwa sababu ya uwepo wa benki yao. Lakini benki hii walimu ni wanahisa. Kwa hiyo kutumia benki yao manake ikizalisha, ikifanya vizuri, wanapata gawio kuliko kuzungisha benki nyingine. Wakitumia benki zingine manake wanaofaidika ni watu wengine kwa sababu wao sio wanahisa kwenye benki hizo. Kwa hiyo nikishukuru sana pia Chama cha Walimu Tanzania kwa sababu imekuwa ni mshirika mkubwa na ni mmiliki wa benki pia. Kwa hiyo wanachokifanya kutumia benki hii kwenye transaction zote za chama kinasaidia benki kufanya vizuri na benki inaendelea kufanya vizuri sana. Walimu watumie benki yao kwa sababu benki imeanzisha product mbalimbali ikiwepo ada chapchapu, salary advance, ili waepukane na matatizo kwenda kwenye vibanda umiza. Hivi vibanda umiza wanapigwa, wanakopa alafu wanawekewa bei riba kubwa sana kiasi kwamba wananyang'anywa vifaa, wakati mwingine wanafungiwa. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo, benki ya Mwalimu imeanzisha kuanzisha product mbalimbali ikiwepo hizo ada chapchapu, ili mtu akipata shida akope. Wakati mwingine anatumia kitu kinachoitwa salary advance ili asiende kukopa kwenye vibanda umiza, basi anakopa ambayo itakatwa kupitia mshahara wake. Wito wangu ni kwamba waendelee kutumia benki yao kwa sababu ikifanya vizuri wanapata faida gawio, na gawio watagawiwa wenyewe kuliko kuungisha benki zingine. Tupitishie mishahara kule, tukishapitishia mishahara hela nyingi tutaizalisha kuliko kuwazalishia watu wengine. Benki imesaidia sana. Moja, nimesema hapo awali kwamba uwepo wa benki umepunguza riba kutoka kwenye makampuni mbalimbali. Kupungua kwa riba baada ya kuona walimu wanakimbilia huko, basi walimu wamenufaika kupungua kwa riba. Lakini pia imekuwa ikitoa elimu juu ya matumizi ya fedha na mikopo mbalimbali. Kwa hiyo benki inasaidia kutoa elimu, lakini pia kuwakopesha wananchi wake ambao ni walimu.
Jina naitwa Mwalimu Nelusigwe Kajuni, ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Mbeya. Kwanza nishukuru sana kwa swali zuri kwamba je, benki ya Mwalimu ina umuhimu gani kwa mwalimu? Kwa ufupi, benki ya Mwalimu, wazo hili lilianza kwa wanachama baada ya kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikamnufaisha moja kwa moja mwalimu kutokana na vitega uchumi. Kwa mwanzoni tulianza kwa kutumia fedha ambazo wanachangia 2% kiasi kama takriban bilioni 1.2, tukawa tunakopesha kupitia SACCOS. Lakini zile SACCOS hazikuleta matunda sana kwa sababu si walimu wote au wanachama wote ambao ni wamejiunga na ile mifuko au hizo SACCOS. Kwa hiyo tukapitisha wazo la kupata maoni nchi nzima kwa kufanya sampuli baadhi ya mikoa na baadhi ya wilaya. Asilimia zaidi ya 88 wakaridhia kwamba ni afadhali tukaanzisha chombo ambacho kila mmoja atanufaika nacho. Kwa ndio msingi wa kuanzisha benki ya Mwalimu, ambao nafurahi kusema kwamba benki hii kwa wafanyakazi ni benki ya 4 duniani baada ya ile ya Japani, Israel na Marekani. Kwa Afrika ni benki ya kwanza ya walimu. Kwa hiyo muhimu ni kwamba lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kurahisisha huduma hasa za kiuchumi kwa mwalimu mmoja mmoja ili kuweza kuinua uchumi wake. Tulilenga katika kuanzisha benki hii, tulilenga kwanza mwalimu aweze kupata mkopo kwenye benki yake kwa riba nafuu sana. Lakini pia fedha hiyo iweze kumsaidia mwalimu aweze kusomesha wanafamilia, lakini kujisomesha yeye mwenyewe, lakini pia iweze kumsaidia kujenga kuwa na makazi kwa maana ya kujenga nyumba za kuishi, lakini pia iweze kumsaidia kununua vyombo vya usafiri kama gari.
Na matumizi mengineyo, lakini lazima tutaka mwalimu basi, kwa kuwa kazi ya walimu ina hadhi, basi mwalimu awe na vitu vya msingi vya hadhi. Kwa hiyo tukaona kwamba kupitia benki hii mwalimu anaweza kanufaika. Lakini pia sio hayo tu, tukaona mstaafu anapokuwa amestaafu mwalimu mara nyingi anakuwa ameachana na mwajiri wake kwa kuwa amestaafu, lakini kwa kutumia benki ya Mwalimu mstaafu bado anakuwa ananufaika na matunda ya benki kwa kuwa yeye tayari ni mwanzilishi na mwanahisa katika benki hiyo. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba benki ya Mwalimu mpaka saa hizi, japokuwa bado ina changamoto kidogo, kwa maana kwamba ni benki changa, lakini pia inashindana na benki zingine kama NMB, CRDB na zingine ambazo zina muda mrefu. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya kupata mikopo pengine kwa wakati, japokuwa inajitahidi, lakini ni kweli kwamba benki ina muda mfupi, maana imeanza kuoperate 2016, lakini kwa kipindi cha miaka 5 ilikuwa inazalisha kwa hasara kutokana na uwekezaji wa miundombinu, rasilimali watu na kadhalika. Lakini tunashukuru kwamba kuanzia mwaka wa 2020 benki yetu ilianza kuzalisha kwa faida, japokuwa faida ile haijawa kubwa kiasi kwamba tunaweza tukapata magawio. Kwa hiyo mpaka saa hizi tunashukuru kwamba uendeshaji wa benki unakwenda vizuri, na labda changamoto tu nyingine ni kwamba bado tunawahimiza walimu waweze kutambua kwamba wao ni wadau wakubwa sana wa hiyo benki. Kwa walimu, kama tutapitisha mishahara yetu sisi kama viongozi na baadhi ya wanachama takriban 8,000 mpaka 10,000 ni walimu ambao wanapitisha mishahara katika benki ya Mwalimu, lakini sisi tuna walimu zaidi ya 270,000. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama walimu watapitisha mishahara yao, huduma tu ya kupitisha mishahara yao inatosha kabisa zile chaji ambazo ni ndogo kuliko mabenki mengine kuweza kupata faida kubwa ambayo itaendelea kutengeneza mtaji mkubwa kwa ajili ya walimu kuweza kupata gawio au kupata mikopo mikubwa yenye riba nafuu. Lakini pia sio hivyo tu, kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeikuza benki yetu na itaweza kuhudumia sio walimu tu, lakini kwa sababu wadau wengine pia wanahusika kukopa au kupata huduma za kibenki katika benki yetu. Nashukuru. Benki yetu imekidhi matarajio, lakini labda tu niongeze kwamba si kwa asilimia zile ambazo tunazihitaji kutokana na changamoto hizi za ushindani na uchanga, kwamba bado mtaji haujawa mkubwa vile tunavyotarajia. Kama nilivyoeleza, malengo yetu ilikuwa ni kumrahisishia mwalimu, kumwongezea uchumi kwa kupata mikopo kwa riba nafuu, lakini kila tulipopunguza riba, benki zingine pia zilipunguza, zingine zilipunguza hata chini ya kiwango kile ambacho tulikuwa tumekifikia. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba kwa kuwa na uongozi imara wa benki, bodi ya wakurugenzi wa benki na wadau ikiwepo walimu, CWT, bima, naamini kabisa kwamba katika muda mfupi ujao itakuwa ni benki kubwa kabisa, kwa maana ya kuwa na mtaji, benki iliyo imara ambayo itaweza kushindana na benki zingine. Kwa hiyo niombe tu kwamba nitoe wito kwa walimu na wadau wengine kwamba tuendelee kuisupport benki yetu ya walimu iweze kukua ili iweze kuleta tija. Na labda cha kuongezea ni kwamba mabenki mengi ambayo yako nchini Tanzania mara nyingi shares na wana share hisa pengine makampuni kutoka nchi zingine, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwamba ni benki pekee ambayo wanahisa wote ni watu wa ndani ya nchi. Kwa hiyo tunaomba waendelee kuiunga mkono kwa sababu faida yoyote inayozalishwa inaturudia sisi wenyewe na haiendi nje ya nchi.
Mi naitwa Mwalimu Lameck Mahewa, natoka wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Mwanza, mjumbe wa baraza kuu la chama cha walimu na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha walimu Tanzania. Kwanza niseme tu, ni kweli chama cha walimu tumeanzisha benki kwa ubia na watu kadhaa ikiwemo NHIF, inaitwa Mwalimu Commercial Bank PLC. Ilianza kwa uchache na imeenda hatua, inapiga hatua, na kama kiongozi lazima nikubali kwamba tumepiga hatua. Changamoto hazikosi. Moja ya manufaa tunayopata, mimi kwa mfano, mshahara wangu unapita MCB na hakuna tofauti ya upatikanaji wa mshahara wangu na wanaopata kwenye benki zingine. La kwanza. Changamoto ambayo naiona mimi ni kwamba sisi wenyewe walimu wenye benki yetu Hatujaikubali kwa kiasi kikubwa sana. Tumeikubali, tumeipokea, ni ya kwetu, lakini hatujataka kuitumia sana. Na kwa hiyo nitumie nafasi kutoa wito kwa walimu wa nchi nzima, walimu wa wilaya na mikoa yote, waitumie benki yao. Ni aibu sana una duka unauza unga, halafu unakwenda kununua duka la jirani na unalalamika haufanyi biashara na kupata faida.
Kwa majina naitwa Peter Madaha. Mimi ni Regional Manager au manager mkoa wa benki ya Mwalimu au Mwalimu Commercial Bank. Benki hii ni benki inayohudumia walimu kwa maana ilivyobeba jina hilo, lakini inahudumia watu wote wakiwepo wafanyakazi wote wa serikali na wafanyakazi wa taasisi binafsi. Pia benki hii tunahudumia huduma zote za kibenki kwa maana ya wafanyakazi na wafanyabiashara pia. Kwa hiyo inatoa huduma zote za kibenki kwa watu wote. Faida hasa ya benki yetu ni kwamba tumetengeneza huduma ambazo zimewalenga sana wafanyakazi na wafanyabiashara ambao wanahitaji pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya dharura. Na utofauti mkubwa tunaosema ambao tuko nao kwa benki yetu ya Mwalimu Commercial Bank ni kwanza, tuna huduma za mikopo ambayo inapatikana kwa muda wa masaa 24 mpaka 48 ambayo tunaita ada chapchap, kwamba mfanyakazi anaweza akawa anawaza kwamba kesho mwanangu anakwenda shule hana ada, ndani ya masaa 24 mpaka 48 anaupata huo mkopo wa dharura. Lakini pia kuna mikopo ya dharura kwa maana ya salary advance ambayo atachukua atakapopata dharura na mwezi ujao atalipa. Lakini pia huduma hii za huduma za kibenki tunazotoa ni pamoja na kuwajali wastaafu. Tumewajali sana wastaafu kwa maana ya mstaafu akistaafu leo, kiuhalisia tunafahamu wote anaweza kuwa anafuatilia mafao yake kwenye mifuko ya jamii, anachukua muda mrefu zile taratibu na process. Sisi tunasema umestaafu leo, mstaafu njoo benki ya Mwalimu siku hiyo hiyo, kwamba faili lako linasubiriwa, liko katika ukokotoaji, tunakupatia fedha kwa ajili ya kujikimu, kwa maana kiwango kuanzia shilingi milioni 10, kwamba wakati unasubiria mafao yako pamoja na pension, wewe utakuwa umeshapewa fungu ambalo huhitaji kurejesha kila mwezi. Wewe utachukua pesa utarejesha tu siku ambapo utapata ile lump sum au ile pesa yako ya mkupuo pamoja na pension. Hata ikichukua miezi 6, miezi 8, kipindi cha mwaka, wewe hutakuwa na pressure tena. Na hii tumeiondoa, tumefanya hivi ili kuwasaidia wafanyakazi wetu, na sisi sote tunatambua kwamba ni wastaafu wa baadaye. Sasa ukistaafu unakwenda kwenye mikopo ambayo inaumiza. Mtu anachukua milioni 3, anaambiwa chukua milioni 3 hii utarejesha taratibu au utarejesha baada ya kupata mafao, anarudisha milioni 12. Akachukua milioni 3 analipa milioni 12. Au kachukua milioni 3 atarudisha milioni 9, milioni 6. Hii hapana. Sasa tumeweka huduma hizi ili kuondoa hayo matatizo ya hiyo mikopo umiza. Kwa hiyo benki ya Mwalimu imekuwa na faida nyingi sana. Lakini kwa sasa hivi tuko nchi nzima, tunafanya kazi nchi nzima Tanzania, mitandao yetu yote ipo na tunafanya spidi pia ya kuongeza network, ya kuongeza mitandao yetu ya huduma ili nchi nzima wateja wetu wote wapate huduma kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha Mwalimu Commercial Bank ambayo inahudumia wateja wote, wafanyakazi wote wa taasisi binafsi na taasisi za serikali. Karibuni sana na msihofu. Sisi tunahudumia kwa mitandao pia zaidi. Mtu anaweza hahitaji kuja benki. Unaweza ukapiga simu huko uliko, huko Tandahimba, huko Masasi, huko Kigoma, huko Arusha, huko sijui Kilwa Masoko, Zanzibar. Unapiga tu simu ukiwa hata nyumbani kwako, unahitaji mkopo wa aina yoyote. Sisi tutakuelekeza tu namna ya kufanya. Utaskani dokumenti zako, tutazituma, hata picha utaskani, utatuma, tutakuhudumia na pesa utapata ukiwa ndani kwako. Kwa hiyo kwa kweli tumetengeneza namna nyepesi sana ya kupata huduma za kibenki. Tunafahamu changamoto za kupata huduma, mara nyingi lazima uende benki, uingie ndani ya jengo, lakini unasema hapana, kwa kutumia teknolojia tulio nayo sasa hauhitaji kufika benki. Huko huko uliko tutakuhudumia. Karibuni sana, karibuni sana Mwalimu Commercial Bank.
Labda pengine ningependa kujua, Mwalimu ndio sekta ambayo imeajiri wafanyakazi wengi kuliko sekta nyingine.
Sasa mipango yenu ni ipi katika kuhakikisha kwamba Mwalimu Benki kwanza, mnufaika wa kwanza anakuwa mwalimu, lakini inakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanaofanya huduma za kifedha katika benki yenu ya Mwalimu?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali lako umeuliza zuri sana kwamba kwa kuwa benki hii imebeba dhana, imebeba taswira ya jina halisi la wafanyakazi tunaita walimu, na ndio maana tumetumia Mwalimu Commercial Bank. Kwa hiyo jitihada tunazozifanya sisi kwanza ni kuhakikisha tunafanya spidi ya kasi sana kwa ajili ya kutoa elimu kwanza, watu wote wafahamu, wafanyakazi wote wafahamu kwamba Mwalimu Commercial Bank ipo. Moja. La pili, tunahakikisha wafanyakazi wa benki hii, wafanyakazi ambao tunafanya sisi kama wahudumu wa benki hii, tunawavuta wafanyakazi, tunawavuta walimu waje sasa kuanza kuitumia benki yao. Kwa maana hata ni kiu yao sana. Wafanyakazi Tanzania imekuwa ni kiu yao sana kwamba siku tukipata benki inayotuhusu hakika tutafurahi sana. Sasa tayari imekwisha kuja. Kwa hiyo kazi yetu sisi wafanyakazi, sisi wahudumu wa benki ni kuwapitia kila sehemu, vituo vyao vya kazi, maeneo mbalimbali ya shughuli zao za kazi. Tunawapa elimu na kuwaambia jamani, sasa benki iko safi na inafanya vizuri, sasa njooni mpate hizo huduma ili iweze kuwa benki yenye ushindani. Kasi yetu sisi ni kuhakikisha wateja wetu, walimu na wafanyakazi wote wanaitumia hii benki kwa kasi, na tunashukuru sana, wanatupatia ushirikiano mzuri, wanaikubali kwa sababu wamekwisha onja huduma zetu na wanazikubali, na tayari wanatuunga mkono na wanafungua akaunti kwa wingi na wanapitisha mishahara. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kupitisha mishahara ili wapate huduma nyingine nyepesi nyepesi za mikopo ya dharura. Kwanza ni kupitisha mishahara kwenye huduma, I mean kwenye benki yao ambao kwa kweli imebeba jina lao. Kwa hiyo tunahakikisha wanapitisha mishahara kwa kasi, lakini tunaongeza spidi pia. Wakati tunawaambia wapitishe mishahara, pia wafanye kuweka amana, kuweka pesa zao, deposits. Kwamba tuitumie benki hii kwa kuweka amana, kuweka deposits, kufanya deposit, yani kuweka na kutoa. Lakini ni mfanyakazi ambaye anapata mshahara, anakopa kwa kutumia dhamana ya mshahara. Lakini kazi yetu ni kuwapa elimu ya kifedha kwamba unaweza ukawa unafanya ajira, unafanya kazi, unapata mshahara, ukakopa mkopo ambao una dhamana ya mshahara. Unaweza kukopa pia mkopo ambao una dhamana ya kibiashara, kwa sababu sheria na taratibu zinaruhusu mfanyakazi pia kufanya ujasiriamali. Kwa hiyo tunawapatia pia fursa wakope pia mikopo ya kibiashara. Kwa hiyo wana nafasi katika pande zote. Kwa hiyo sisi tunazidi kuwasisitiza wafanye huduma za kibenki, wafungue akaunti kwa kasi, wapitishe huduma zao za mishahara pamoja na huduma zingine zote, na waweze kupata mikopo ya aina yote. Na kwa kweli walimu ni taifa kubwa sana Tanzania. Kwa ni takribani walimu 300,000 ni wengi sana. Hata wakija asilimia 60, 50, 60 tu, hao wote wanaweza kuwa na nguvu ya kufanya benki hii kuwe kwa kasi zaidi. Kwa hiyo tunawasisitiza, tunawakaribisha sana. Tupo wafanyakazi ambao tumebobea, tuna ubobezi, tuko ni mbuji hakika wa huduma za kibenki. Kwa hiyo tuna uhakika tutashirikiana nao vizuri kuwahudumia, kwa sababu sisi ni watumishi wao. Karibuni sana.